All right, do thank you for staying with us right here at KUTV on the spot. Quite a lot that we have lined up for you. This is the second segment. Now, for this second segment, we'll be focusing on the campus talent. Now, for this week's campus talent, we focus on the vultures flying high in Kenyatta University. I'm talking about the Kenyatta University men's hockey team. I had an opportunity to talk to the captains, and they told me about the myriad of challenges they are facing and also how they are flying high to the Premier League. Right now, they're in the National Super League. Listen in. The Kenyatta University men's hockey team, aka the Kenyatta University Vultures, are warming up for both the KUSA games and also the National Super League games for both this weekend and next weekend, respectively. I had a chance to talk to the men's captain. He'll introduce himself, obviously. Niaje?
Poa sana. Niajeni majamaa.
Kwa majina unaitwa nani and also your role in this particular team?
Kwa majina naitwa Abu. Mimi ni center back, nacheza center back. Mimi pia ni captain, the current captain.
For the National Super League, mmecheza game moja so far. How was that game for you? Mlikuwa mnacheza na nani?
Tulikuwa tunacheza na Wazalendo Masters, but okay, we drew, but it was a disappointment to us since preparation ilileta shida kidogo. Kuna vile shule ilitoa basi late, so kuprepare mentally tukafika tu kwa tumeingia game, but all in all tulidraw na but tunajituma sana, next game point tatu lazima.
So hiyo game na Wazalendo, mkianza hiyo game, mlikuwa mna expect, before hiyo game ianze tu, mlikuwa mna expect iishe ngapi ngapi maybe?
So we were the better side, na hata ukiangalia tuli lose bao mingi sana, around 5. So okay, definitely kila mtu alikuwa anajua tutawin. Hata wao vile walishangaa wakatuambia tumewakimbiza, hawajapata timu kama hiyo for the first time, at least wamefeel. But ni positive kwetu, tumegain experience kidogo, but acha tuone game ya Parklands itakuwaje. Hopefully tutashinda.
For Parklands mnacheza nao next the other coming weekend. How are you preparing for that particular game?
So kuna drill zenye kocha anatupatia pia, but pia kitu inatujenga sana, tumegawana into sections, as in defense kuna vile tunajipanga, mid kuna vile tunaongea, forward pia hivyo. Unapata tuko na hata kwa WhatsApp group tunaambiana shida zetu, tunaambiana huyu hii ni makosa ulifanya, vitu kama hizo, tunajengana si wote.
Okay.
Kwa sababu our main aim ni kurudi Premier League.
Before hata tuguzie maneno ya Premier League, for that particular game, ukiangalia most teams zinakuwaga either they're better in defending or attacking. For you, for the Vultures, mnaona nyinyi mko better wapi?
Vultures, okay, naweza sema department wise our midfielder is so solid, so haiallow mpira kurudi nyuma, so na hiyo inatusaidia kama defender, tunaweza punguza hata madefender tuingize ma forward, vitu kama hizo zinatusaidia na tunazi apply kwa game. Hiyo ndio kitu wananifurahishia.
For the team, any new signings zenye new players that you have brought on board?
Ay, sasa tuko na ma first year wengine wanoma, hata Sato wali make their debut na wakatumake us proud. Ni vile tu one two zilifanyika tukaharibu kidogo.
Okay.
But tuko nao wengi sana. Hata kuna wachezaji pia wanajaribu, wameitisha release letters, tunawapea juu tuko na numbers. Acha mtu aende ajibambe.
All right, for the Premier League, the last time tulikuwa tunawasikia was back in 2017 huko. What happened that mkatoka Premier League? Right now you're in the Super League, and how are you aiming to go back to the Premier League?
Actually, watu wa university wanapatanga challenge during main holiday, so unapata wase wengi wanarudi ushago, vitu kama hizo, wanarudi kwao. So hapo ndo tunapatanga challenge juu kuna time tulikuwa tunacheza kama 9 na we still take a draw. So hiyo time ndio hao watu walitake advantage, wakatujazia na wakatushukisha hivyo. But Super League tumecheza cheza poa.
Time COVID ilikam, how was it a factor for you?
Time COVID ilikuja, kama maplayer ama personally?
Yeah, for the players.
Ilikuwa ngumu kutrain sana juu hata tukikuja kutrain tunaambiwa ati watu wako session tutoke, vitu kama hizo. It was frustrating, but tuli keep up. Tulikuwa tunatafuta tu viwanja ndogo ndogo, tuna group, tunacheza, tuna train, tunajibamba.
Right.
That's our main aim.
Okay, your last words obviously to both all the stakeholders involved in Vultures ukimalizia, and obviously pia the players who might want to join and also students who might want to join Vultures.
Oh, watu wanataka kuja wamekaribishwa sana. Actually tunakuanga na timu mbili za KUSA. Kama hawezi fit ya kwanza, wako na hiyo option ya pili. And it's a positive thing. Yaani tunataka numbers, tunataka turahisishie coach kazi. Ni ile stress tunataka kumpea hii season ni nani atacheza wapi. As in anachora list, anaharabu tena. Hiyo ndio stress tu tunampea hii season. Nothing more, nothing less.
Challenges kidogo pia for Vultures as we conclude.
Challenges tuko nazo mingi. Ya kwanza ni hii. Unaona vile goalkeeper wetu ako kitted. So haizi make dive juu ya hizo vitu. Atatend tu kuenda na stick low. Na tuna concede bao mingi juu ya hii kitu. Unapata free hit kitu gola anafaa kutoa rahisi. Haizi dive. So hii ni one of the main challenges. Ingine, kuna vile KU wanaturudisha chini mentally. Juu kama in case watoe basi mapema, tufike huko mapema tukae. Unajua hata hatukwenda changing room, tulifika tu tumeingia grao. Na tulikuwa tumepewa 5 minutes walkover ipeanwe. So kuna vile ingetu cost vibaya. Juu hatuwezi anza ligi na 0 points, negative 5 goals. Ingekuwa kitu ya inaaibisha sana. But we thank God tulifika tukacheza, but we expect more in our next games.
All right, thank you very much, Abu. I wish you success your next game, mkicheza hiyo National Super League. Thank you. So I also had an opportunity to talk to Dave Makori, who is the former captain of KU Vultures, to obviously now understand what KU Vultures since back then. Makori is the right person to talk to me. Makori, good afternoon. Is it good evening, actually?
Good evening.
Yeah. Talk to me about KU Vultures. A little bit about KU Vultures, what happens around here.
Okay, KU Vultures, as vile tunajulikana, we are the hockey men for Kenyatta University. We have been playing along since kitambo. I came to KU in 2015. The club was still there and it was strong. It was playing in the Premier League. So ni club imekuwa around for a longer time. We have been playing both matches in KUSA and a league. Yeah.
For this weekend, you have a game in hand. I believe kwa KUSA game, for the KUSA table, that is your top. Yeah, you can be proud about that. For now, for this coming game, for this weekend, how are you hoping to your game end?
Okay. As saizi vile table inakaa, tuko number one. Yeah, already number one, but we are not letting any gears down. Yes, I use a tough opponent, always our primary opponent, the toughest actually in KUSA right now, ya side yetu. So we are going for win for a win. Juu tulidraw first leg. Na it was a very bad show juu they were less in numbers, we were full team. So it was a bit disappointing, but hii second leg tunaingia, tunaenda all to underestimate juu wako wachache or something. We are going for a win and a win only. Yeah.
Come June, kutakuwa na All Africa Games. How is KU Vultures preparing for that particular game, and also what will it mean for KU Vultures participating, if you will be participating in the All Africa Games?
Yeah, okay. Number one, okay, in terms of preparation, very confident. We are very confident in the preparations. Ya coach ako, anafanya drills na watu, anafanya fitness. Hizo ni vitu hazikuwa zinafanyika kitambo because kuna time hatukuwa na coach. So saizi tuko fit, anakuja hadi kuna balls, the wanafunzi waliingia waka go into their own pockets, waka buy balls, bibs, waka buy cones. So hiyo kujitolea, ni confident that they want to play, they have the hunger to play. So hiyo ni kitu yenye inanipea morale sana. I know I'll be playing, juu I'm still of age, so I'll be playing and I'm eligible. So I hope that with the experience yenye coach anatupatia na with our hard work, we can be a very good opponent to the coming teams, and we can also win because since the last defending champions wa East Africa Games. So yeah, confidence iko na kuna hiyo limelight bado iko, kila kitu iko, niko confident na students, yeah.
Right now tuko March, so it's only remaining April and May. Is there a full team prepared for that? Ama mkiendelea with time, the team will be unveiled?
Haya, now hapo ndio inakwanga now kazi kwa coach, kwa sababu tuko na very many players around. We have like 35 players, both wenye wako na ability ya kuperform the same level. So drafting a squad earlier on ni ngumu sana juu kila mtu ana show hiyo, yeah, like ako na hiyo ability ya kucheza kwa hiyo list. So hiyo final, hiyo list itatolewa later on kama tournament inakaribia, because bado tuko na nationals inafaa kuchezwa Coast hii mwezi tunaingia 4th April. So hiyo squad itapatikana kwa hiyo Tournament so we can build on that squad to another, like, additional players ama to improve kwa kitu fulani, hiyo squad inaenda kucheza All African Games. Yeah.
Let's talk about briefly about that the tournament that you're talking about in Mombasa. How are you also preparing for that particular tournament? And nini squad, anything new, anything changes? Kutakuwa na changes for that particular tournament?
Okay, in terms of changes, I don't think kutakuwa na changes. Tutacheza vile si hucheza. Basically vile si tumekuwa tukicheza the last, vile tumecheza KUSA ndio tutacheza kwa league. So tuna maintain tu hiyo structure tumetumia ndio tutacheza nayo national. Itakuwa na any tactics of change juu kuchange tactic pia ina take time. So kuchange in that brief space itatupea confusion and stuff. So tutatumia tu hiyo vile tumekuwa tukicheza hapa KUSA. Yeah, ndio tutacheza hadi hiyo cost.
Right, and finally, as we conclude, why maybe hockey for you personally as a player, and what do you for the future of hockey even in Kenya? Number one, what do you see, or where do you see the future of hockey in Kenya, and why hockey for you?
Okay, for me hockey ilianza kama siku ati siwezi danganya ati nilikuwa ati nataka hockey tangu nikuwe mdogo. Ile niliingia, for me ilianza Kakamega High School. So nikajaribu futa, ilikuwa noma, rugby ilikuwa mdogo. So sport ilikuwa yenye inaweza favor juu ni non contact sport ni hockey. So mimi nikajoin hockey, kacheza cheza na ikaona imekubali, nikaendelea tu nayo. So saizi tumefika penye tuko, yeah. And for Kenyan hockey saizi ni kuna developments bado zinahitaji kufanyika in terms of building players as a country, juu unapata kama Kenya mzima tuko na government AstroTurf ni moja, unajua hii haitumiki kwa league, hii ni ya KUSA tu and stuff. Kuna ile AstroTurf, so ni moja, na hiyo moja inataka kutumika na club zote Kenya, so inakuwa a bit impossible. So I think Kenya we have still a long way to go, a milestone to achieve in terms of kwanza kitting of players, officiating of matches, juu kuna saa zingine kuna biasing in officiating. Yeah, wanafunzi unapata kama kila mtu KU ako self kitted, na unapata kama hockey stick ni kitu kama 16K, viatu 2K, yani vitu mingi shilingi 2500. So like hiyo funding kiasi pia iko chini, so there's still a long way to go, but ni motivation tu na self drive ndio ina fund mse kucheza hii sport, yeah.
All right, thank you very much, Makori, for joining us right here at KUTV on the Spot and talking to us.